Kile unachokiamini. Haijalishi mke wako haamini, haijalishi mtoto wako haamini, haijalishi ndugu yako haamini, haijalishi yeyote yule haamini. Wewe ni wewe. Amini. Kile unachokiona sio anachokiona mwenzako. Kile ninachokiona mimi sio anachokiona mke wangu. Anachokiona mke wangu sio anachokiona mimi. Sikiliza nikwambie, sema amen, amina. Tunatofautiana. Kuna wengine wanamwamini Yesu labda ni wa hivi, wengine wanamwamini Yesu ni wa hivi, wengine wanamwamini Yesu ni wa hivi, wengine wanamwamini Yesu ni wa hivi, lakini wengine wanamwamini Yesu ni zaidi ya urefu wako na ni zaidi ya kina chako, ni zaidi ya mapana, ni zaidi ya marefu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe chukua vyombo tuangalie. Ukianza kuangalia hivi huwezi kuona mwisho. Kama vile usivyoweza kuona mwisho, macho yako yanapokomea, Mungu ndipo anapoanzia. Uwezo wako unapokomea, Mungu ndipo anapoanzia. Nguvu zako zinapokomea, Mungu ndipo anapoanzia. Sio kwamba kwa sababu nguvu zako ni chache uamini kwamba Mungu hawezi. Mungu anaweza. Mungu anabadilisha mambo. Mungu anabadilisha mambo. Mungu anabadilisha historia ya mtu. Mungu anabadilisha historia ya mtu. Ukimwamini Mungu atabadilisha historia yako. Haijalishi ulikuwa na historia gani, haijalishi walikuwa na kufahamu vipi, haijalishi ulikuwa mtu wa namna gani, haijalishi umezaliwa kwenye familia ya namna gani, haijalishi umesoma kiasi gani, hicho Mungu hakiangalii. Mungu anaangalia kusudi lake ndani ya mtu aaminiye. Anageuza mahali pa jangwa kuwa chemichemi. Na hakuna mwingine wa kubadilisha mazingira yako. Mimi siwezi nikabadilisha mazingira yako. Siwezi. Isipokuwa nitasimama kama Isaya alivyosema katika Isaya 48 mstari wa 17, ndimi Mungu nikufundishaye ili upate faida. Nitasimama kufundisha kama wakili wa Kristo, kama wakili wa Mungu, ili uweze kupata faida kwa kulishika lile neno na kuliamini lile neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.